Taarifa kutoka katika jeshi la polisi wanasema kwamba ni utata, ndivyo ambavyo unaweza kueleza kuhusu taarifa ya kupotea bwana harusi Peter Masawe, ambaye jeshi la polisi limeeleza uchunguzi wa awali umebaini kwamba alikuwa na madeni na ameuza mali za watu. Mbali ya taarifa ya polisi, baadhi ya marafiki wa Masawe ambaye anajulikana zaidi kwa jina la Vincent anaeleza kwamba wakionyesha wasiwasi kutokana na mzunguko ambao umetumiwa na waliotumia walipomtafuta tangu alipotokea. Victoria Mawala akizungumza na gazeti la Mwananchi siku ya jana amesema kwamba alipigiwa simu na Vincent ambaye ni rafiki yake, akamweleza kwamba alikuwa Mbezi na kuna magari mawili yanamfuatilia, moja likitaja ni Toyota Land Cruiser Hardtop. Amesema kwamba alimpatia ushauri aingie katika kituo cha polisi kwa ajili ya kutoa taarifa. Nilivyomwambia hivyo alikubali, akinitajia namba za gari lililokuwa likimfuatilia, lakini baada ya kufuatilia ikabainika gari hilo anakwambia lililotaja limepaki katika eneo la Ilala. Amesema baada ya kufuatilia jeshi la polisi lilikamata gari na mmiliki wake alifika Dar es Salaam akitokea Kahama katika mkoa wa Shinyanga kwa ajili ya manunuzi ya vifaa vya magari, ambaye alikuwa hafahamu chochote kuhusu kinachoendelea. Katika upande wake, polisi katika taarifa ambayo ilitolewa siku ya jana kupitia kwa msemaji wake David Misime imetoa ufafanuzi kulingana na ushahidi ambao ulikusanywa kupitia kwa watu mbalimbali na kupitia uchunguzi wa kisayansi ambao umefanywa hadi hivi sasa. Taarifa hiyo imethibitisha kupotea kwa Vincent Masawe na zilifikishwa katika kituo cha polisi Kigamboni Novemba 19 na mke wake, na upelelezi ulianza mara moja na kuthibitisha kuwa ni kweli alikuwa na harusi Novemba 16. Baada ya harusi alitafuta gari la kuwarejesha ndugu zake na wengine wageni wa Baada ya harusi alitafuta gari la kuwarejesha ndugu zake na wageni wengine Moshi katika mkoa wa Kilimanjaro. Kwa mujibu wa Misime, ushahidi mwingine ambao ulipatikana katika kufuatilia swala hilo, wakati wa maandalizi ya harusi yake aliazima gari kwa jamaa yake ili limsaidie likiwa na namba T642 EGU aina ya Toyota Raxi. Baada ya harusi hakurejesha gari hilo kwa mwenyewe. Badala yake Novemba 18 mwaka huu inadaiwa alikuwa anafuatiliwa na gari ambayo alikuwa anaitilia shaka. Ndio siku hiyo hiyo aliuza gari hiyo kwa kiasi cha shilingi milioni 9, akalipwa shilingi milioni 8 na ikabaki milioni 1. Kamanda Misime amesema taarifa ambayo aliipata inaonyesha kuwa siku hiyo hiyo alimtumia mke wake kiasi cha fedha ili alipe madeni mengine ambayo yalitokana na harusi, ikiwemo Toyota Coaster ambayo alikodi kuwarejesha wageni wake Moshi. Kamanda Misime amesema gari aina ya Toyota Raxi imefuatiliwa na imekamatwa. Akieleza ushahidi mwingine unaonyesha Masawe pia anadaiwa na watu wengine wawili, mmoja shilingi milioni 53 na mwingine shilingi milioni 16. Ukweli wa tukio hilo utafahamika muda si mrefu kama amejipoteza au la, kulingana na mtiririko wa ushahidi ulivyo, na hili linategemea hasa kwamba tukipata ukweli kutoka kwa mke wake, kwani inadaiwa ana ufahamu mkubwa wa jambo hilo.